Hebu tulia kidogo katika uwepo huu, ukitafakari kwamba Mungu anayesema nasi yupo katikati yetu jioni ya leo. Tulia tu katika uwepo wa Mungu, funga macho. Thank you Jesus. Ukiwa umeinamisha kichwa pale ulipo, sema maneno haya nyuma yangu, sema tu: Bwana Yesu, niko tayari, sema na maisha yangu, nami nitasikia. Asante Yesu kwa kunichagua, umenipenda, umenibariki. Amen. Shangilia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sema amen. Ninamshukuru Mungu tena jioni ya leo tuko pamoja, na ndio siku yetu tutakayoenda kumaliza mkutano wetu huu mkubwa. Shukuru Mungu kwa wale ambao wamekuja leo kwa mara ya kwanza. Mungu awabariki sana. Niseme tena kwa kila mmoja ambaye yupo katika nyumba hii, sema shalom. Nishukuru viongozi wote wa NLC kimkoa na kitaifa. Namuona katibu mkuu taifa. Niwashukuru wote wa Kristo wa madhehebu mbalimbali katika mkoa huu. Niwashukuru wote waimbaji na huduma zote na waombaji, wapishi chakula jikoni, wote kwa pamoja, Mungu awabariki. Sina lugha nyingine ya kusema hivyo zaidi ya kusema Mungu awabariki. Nimekuja na wanatimu wenzangu washika kamera pamoja na kijana wangu mdogo wa mwisho. Ningependa tu nao wasimame tu wapunge mkono, maana hawakuwahi kuonekana. Amen. Huyo kijana mwenye nywele ndefu ni baba yake huyu hapa. Amen. Hallelujah. Yeye ni mfanyabiashara wa madini na dhahabu, na Mungu amembariki sana. Hivyo unavyomuona hapo sio mtu wa kawaida. Amen. Lakini naomba usitoe namba kwa sababu sitaki uoe haraka. Fanya kazi kabisa. Amen. Mungu abariki. Mafundisho yetu yote yako kwenye flash, na tunatamani kila mmoja aliyeingia hapa asiaondoke bila kuwa na flash yake. Hata kama utakuwa na haraka, unaweza kuongea tu na vijana au na kiongozi yote NLC aliyoko hapa wa kwako anayetoka katika eneo ulilotokea, aweze kuchukua jina lako na pesa yako uchukue flash hii. Mahubiri niliyohubiri hapa, nilisema nimehubiri katika level ambayo sio ya kawaida, na tulienda mahali ambapo hakuna shetani anaweza kukufikia. Kwa wale tuliokuwepo tuseme amen. Nikasema ile level hakuna katika elimu yoyote dunia hii inaweza kutufikia mahali tulipo katika Kristo Yesu. Na kama utafikia hiyo level, amen, kama utafika hiyo standard, kiwango hicho, ninakuhakikishia mbele za Mungu, hakuna kiumbe cha rohoni na cha mwilini kinaweza kikafungua mdomo kinyume na wewe. Lakini ukishindwa kwenda pale kwenye hicho kiwango, mahubiri hayo yote yako hapa. Ukishindwa kufika hicho kiwango, utakaa kila siku ukiombewa na watu na hutafanikiwa duniani. Kwa sababu kiwango chochote chini ya kile, wewe ni mteso, utakuwa ukiteswa kila siku. Lakini kiwango kile, kila falme zote za giza ziko chini ya nyayo zako, hazitaweza kukufanya kitu chochote. Lakini nimegunduaga Wakristo wengi wengi, especially Africa, hampendi kwenda zaidi.
Na mimi nashindwa kuelewa kwa nini. Na ndio maana bara la Afrika linaitwa bara la giza, kwa sababu hamtaki kwenda zaidi. Wenzetu wamejitahidi, wamejifunza, wameenda mbali katika kujua haya mambo, wakatoka katika eneo la umaskini katika nchi zao, wakawa nchi zenye maendeleo makubwa. Na mimi natamani wewe na mimi, hata kama sasa hivi hautaenda kwenye kiwango cha kuwa bilionea, nataka watoto wako wawe mabilionea. Usipige makofi kama hujaelewa, piga makofi kama umeelewa. Kama watoto wako hawatakuwa mabilionea, basi Ukristo wako umeupokea bure, hauna faida yoyote. Maana Biblia inasema kama umesahau sheria ya Bwana Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Sasa unataka kusababisha watoto wateseke kwa sababu hutaki kujua. Imeandikwa kwenye Hosea 4 mstari wa 6, my people are perishing for the lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami nakukataa wewe usio kwangu kuhani. Na kwa kuwa umesahau sheria yangu, mimi nami nitasahau watoto wako. Sasa ukipeleka shida kwa watoto wako, itakuwa Ukristo huu tuliopokea ni bure. Upokee Ukristo, watoto wako wafaidi. Sema amen, amen. Na kiwango unachotaka upite uingie, lazima twende kwenye yale mafundisho tuliyopitia wiki hii. Usipofika kwenye hivyo viwango, basi ndugu yangu Mkristo, Mungu akusaidie, utakutana mbinguni, lakini umechoka sana. Mbinguni unaingia, lakini umepigika sana. Ndio ile watu wanaingia bahati yangu, nashukuru Mungu, haleluya, nimeingia, lakini ulikuwa hujui hata kama utaingia. Lakini sisi wengine tuliofika kwenye level hiyo, amen, hatuna mahali ambapo, hakuna mahali ambapo shetani anaweza akanifikiria mahali pa kunipiga. Maana nilishanyanyuliwa katika Kristo, nikaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema juu sana kuliko falme wote na mamlaka na enzi na usultani na kila jina. Ikifika hapo kajielewa ile lugha. Ikifika hapo unajisahau kwamba kuna maadui duniani, kwa sababu wote watakuwa wamewekwa chini ya nyayo zako. Lakini ukibaki kuwa wakutaka kuombewa sana, Mungu akubariki, tutakuombea. Haleluya. Na ndio maana ukifika ile eneo, ukichukua sadaka yako ya mbegu unayokwenda kuichukua leo, hiyo sadaka nataka nikuambie hivi, kila mahali utakapokanyaga huo mji, iwe ni nchi hii, iwe nje ya nchi hii, mbingu yako itakuwa iko wazi kwa ajili ya kumwagilia mvua juu ya kila eneo lako la maisha. Ukifika hiyo level ninayosema, hiyo mbegu unaenda kuichukua leo unaitoa. Nataka nikwambie hivi, malaika wanatembea na hiyo mbegu. Wataihesabu kwenye eneo sio la mti mmoja. Maana ndani ya mbegu hakuna mti mmoja. Kuna millions, kuna forest, kuna msitu. Ndani ya mbegu moja kuna msitu. Na mimi sitaki mbegu yako izae moja, nataka msitu. Na ule msitu uzae msitu mwingine. Na huo msitu uzae msitu mwingine. Nataka tuone tukiongezeka kutoka 30, 60 hata uende mpaka mahali pa kufikia. Huna maombi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya kazi, bali unashukuru kwa ajili ya kazi. Unamuuliza Mungu, nifanyie nini pesa? Basi, yani hiyo tu ndio takana Mungu muongee. Nifanyie nini shughuli hizi pesa? Sio unamuuliza Mungu nipate wapi? Naomba katibu mkuu nifikishie ujumbe huu. NLC tufike huko. Hatutahitaji tena magoti ya kumwomba Mungu atupe pesa. Maana nimekaa hapa nimeona mimi. Nimenyamaza kimya, nimeona kuna watu watatokea hapa katika huu mkutano huu ambao hatutakaa tupige magoti tumuombe Mungu pesa kwa ajili ya kongamano lingine, lakini watatokea watu wawili watatu watasema, niwaambieni bajeti ya kongamano la mwaka kesho litakuwaje. Wapo hapo, wapo hapa. Mwenyekiti, shika maneno yangu. Shika maneno yangu mwenyekiti. Hamtakaa muangalie pesa imepungua, lakini kuna wanawake, kuna wanaume watatoka hapa kwenye huu mkutano. Mbingu yao itakuwa Haijakosa mvua hata siku moja. Na naomba wewe unayenisikia, unayesema amen, iseme vizuri kabisa. Kwa sababu ukishasema amen ni mapatano. Na ukishasema amen imeshakuwa. Hebu piga kelele, sema imeshakuwa. Sasa na dakika 15 tu za kumaliza hapa. Nisaidie kufungua kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 26 na mstari wake wa 12 nimalize mahali. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Ukiniambia hakuna umilionea hapa, tutakosana. Nachukua hii mbegu moja, hebu sema moja kwa 100. Ongeza sauti, moja kwa 100. Ongeza sauti, moja kwa 100. Anasema hivi, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Naomba tukubaliane hapa. Geukia wawili watatu walioko karibu na wewe, mwambie kuanzia sasa hivi kila mbegu yangu itazaa 100. Ongeza sauti, kila mbegu yangu, shika mkono, kila mbegu yangu itazaa 100 kwa mwaka huu, kwa mwaka huu. Nami mwaka huu nitakuwa mtu mkuu, nitazidi kusitawi hata kuwa mkuu sana. 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Sasa utajiri ni viwango vya kiwango ulicho nacho. Nataka nichukue kiwango cha kwanza. Hebu sema tu mali. Biblia inasema mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa, na kutazamia kukuona unapata watu wa kuajiri. Usiwe na ng'ombe hauna mfanyakazi. Usiwe na duka hauna mfanyakazi. Usiwe na hoteli hauna wafanyakazi. Natafuta watumwa watakaotokea, watakao kuangalia kila mwisho wa mwezi, wakiweka mikono, baba naomba mshahara wangu, mama naomba mshahara wangu. Ukishaweza kuajiri watumwa wengi, watumwa, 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 watumwa wengi. Nikuulize, watumwa wengi mishahara yao ni kiasi gani kwa serikali ya Tanzania? Kiwango cha chini cha serikali laki ngapi? Laki ngapi? 350. Wengine sisi hatujuagi hata kwa sababu hatujawahi kufanya kwenye ajira. 350,000 na ni mtu mwenye degree. Degree au wengine 5. Ongeza sauti baba. Mwenye degree 520,000. Na sisi tunawaajiri wenye nini?
Degree baba. Amen.
Haya, piga mahesabu, una watumwa. Sasa nikisema wengi ni wangapi? Muulize jirani yako, wewe unataka watumwa wangapi? Haleluya. Mimi na mbwa wanakaa pale nyumbani kwangu, mbwa walinzi nimewaajiri wa kutunza mazingira nyumbani kwangu. Mbwa 7 wakubwa kama hii meza, weusi kama hii speaker, hawana rangi nyingine. Mbwa mmoja ananunuliwa milioni 6. Ukimpandisha kwenye jike, unayeleta jike lako unalipa milioni 2.5. Mbwa. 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 Mbwa mmoja anakula chakula kilo 20 kwa siku. Sasa wewe wafanyakazi wako watakula kiasi gani?
Una mbegu gani wewe? Mtumishi mwenyekiti, tunahitaji mbegu yenye kuleta watumwa. Tunataka mbegu yenye kuleta mbuzi na kondoo. Tunataka mbegu yenye kuleta maduka. Maana mbuzi na kondoo ni duka. Sasa hivi mwaka kesho naanza mradi wa mbuzi na mimi. Mbuzi, ukipata wale mbuzi wakizaa mapacha mapacha, ni hela nyingi sana duniani. Sasa chukua mbuzi 100 wazae mapacha kwa mwaka, wanazaa mara tatu. Umepata mbuzi wangapi? Mara tatu. Na ukichukua wale mbuzi ukawacha mwaka wa pili, wale mara tatu tuliowazaa mara moja 100 wamezaa 300. Amen? Si ni sawa sawa? Wakizaa tena 600. 300 mara tatu 900. Hiyo ni miaka hii. Sasa niulize, nikichukua mbuzi 300 nikauza, hiyo pesa ni ngapi? Chukua mbuzi Arusha, mbuzi ni shilingi 150,000. Aya, chukua mbuzi 300 nimeuza mara 150,000. Nina milioni ngapi na mbuzi hawana shida. Wewe waachilie tu, watakula majani wenyewe. Sio kama ng'ombe analia, uwe niletee, analetewa. Mbuzi anaenda. Siku hizi watu hawahangaiki na kazi za shida. Na mimi nataka ukafanikiwe, ukatoke katika mkutano huu ukaende kuanzisha duka lisilokuwa na asili ya kukutesa. Sema amen, amen. Biashara isije ikakufanya nini? Hebu piga kelele, sema maduka mengi, biashara nyingi na watumwa. Na hii hesabu ya 1 kwa 100 Yesu hajawahi kuikataa. Twende Luka 8:8. Luka 8. Haleluya. Mwambie mwenzako ninaenda mbali. Mwambie sicheleweshi tena. 8:8 ni sikukuu ya watu gani? Wakulima. Si ndio tunasherehekea? Mwezi wa 8 tarehe 8 sikukuu ya wakulima. Na sisi hapa tulipo ni wakulima katika ufalme wa Mungu. Tunazo mbegu. Sasa tunataka tujue mbegu bora itakayoleta matokeo bora. Mbegu bora huzaa moja kwa moja. Mwambie mwenzako una ufunuo wowote wewe au bado? Kuna mtu mwingine ana mbegu ya mazoea. Nimeiona mbegu ya mahindi sasa hivi, hindi moja mti mmoja una mahindi 10 na yote 10 yanakomaa kwa pamoja. Sasa chukua mahindi 10 kwenye mti huu, na wewe unatembea na ile mbegu moja inayozaa kamti kamoja na ka hindi moja, utachelewa sana ndugu yangu. Mwambie mwenzako tafuta mbegu bora. Geukia jirani yako mwambie una mbegu ya aina gani wewe? Alafu ziko mbegu za muda mrefu na ziko mbegu za muda mfupi. Muulize ya kwako jirani, ya kwako ya muda gani? Mimi natamani walioko hapa waanze na mbegu ya kuanzia wiki moja moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja, tuone mtu umeshatoa matunda na tunaanza kuzaa na kuvuna. Sema amen, amen. Jamani, niliwahi kuwaambia dada yangu anaitwa Rachel, mtaalamu wa ngano aliyetengeneza mbegu inayezaa ngano kwa muda wa wiki 2 tu. Unapanda, unamwagilia mara 2, mara ya 3 unangojea unavuna. Sasa wewe subiri ukangojea miezi 3. Na wakati kuna mbegu ya wiki hizi utachelewa ndugu. Utaona unaona nywele zinakuwa nyeupe na unapanda haisi ya watu. Wangapi wanapenda kutembea kwenye haisi za watu? Wangapi wanapenda kutembea kwenye bodaboda? Haleluya. Wangapi wanapenda kutembea kwenye bajaji, gari ya miguu mitatu, alafu baadaye wanakuchomekea kwenye Land Cruiser ya watu? Achana na hizo gari. Huu ni mwaka wa kutoboa. Ni mwaka wa 1 kwa 100. Huu sio mwaka wa kuchezewa chezewa duniani tena.
Juu yako imebeba maji ya kutosha, inaendelea kunyesha juu yako. Piga kelele, sema amen. Haleluya! Yesu anasemaje? 8:8. Anasema hivi, nyingine zikaangukia penye udongo mzuri. Tunaelewana eh? Zikamea, zikazaa moja kwa mia. Luka hakuandika 30, maana ufunuo wake hakutaka cha 30, hakutaka cha 60. Yeye akabeba moja kwa moja, moja kwa. Na Nyerere kabla hajalala akaanzisha sikukuu ya nani? Ya 8 8. Alibeba hapa. Ukienda kwenye sikukuu ya 8 8 ukiona ng'ombe, ziwa la ng'ombe limekwenda mpaka karibu linataka kumwagikia chini. Karoti kubwa kama mkono. Ukikuta mkungu wa ndizi kule, mkungu wa ndizi, hii spika ni ndogo. Inasimama na wewe. Sasa wewe sijui unataka mbegu gani unayo. Mimi nataka NLC tuwe wa kwanza. Tutikise Tanzania. Watumishi wamesema Kigoma, lakini nataka nikwambie hivi, tutafika mahali Kigoma hatutakwenda na magari yetu, tutakwenda na helikopta zetu, tutakwenda Tanzania na ndege zetu, tutasafiri na vyombo vyetu vya angani. Piga kelele, sema tunaweza. Hivi kama mimi mwenyewe mtu mmoja nimeshaanza kuwa na mawazo ya kununua ndege, sasa nyie mtakuwaje? Mimi ni peke yangu, nimeshawaza kwa sababu ya huduma, nimewaza nitafute ndege yangu, karuke huko juu, kakikutana na upepo na kapandisha juu mpaka nifike.
Amen.
Na mkiniona na ndege msiniite Freemason, kwa sababu ninajua mbegu niliyobeba ni nini bora. Geukia jirani yako mwambie acha kuona wivu. Wenzako wanatoa mbegu nzuri, wanavuna vizuri. Mtu asiyekuwa na kitu siku zote anawaambia walio na kitu ni Freemason. Ukiona mtu anakuambia yule unajua hata kama ameokoka lakini na mashaka zile pesa anatoa wapi, ujue huyo jamaa hanaga mbegu hata ya kutoa. Wenye mbegu ya kutoa wanavuna kila leo.
Amen.
Sasa hii mbegu ya mwaka huu nataka iweke historia. Mafuta nilionayo hapa yamesimama kwenye hii wiki. Tukaanza ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kutangaza habari njema kwa maskini. Sasa hii maskini ameshika mbegu leo. Ameshika mbegu leo. Amepata mbegu ya kupanda leo. Nataka tutakwenda kupanda, lakini nataka tuvune moja kwa
Mia mamilioni.
alafu kama ni maduka yawe mengi, kama ni shule unajenga siwe nyingi, kama ikiwa ni majengo ya hoteli mengi, kama ni magari ya transport yawe mengi. Tena jina lako unaitwa nani mwenyekiti? Mwakisu inaitwa na watu wengine. Nataka la kwako ambalo watu wengine hawana. Shubat hakuna Mnyakyusa naye. Inaandikwa Shubat Transport. Watu wanaiona inapita Shubat Mwakisu Enterprises, inapita inapeleka mizigo Kongo, inarudi hapa hapa kwa wachawi wengine wanajua wanasema hawezi kufanikiwa. Jamaa anaongeza masemitrela, na mimi nataka uongeze ya kwako. Piga kelele sema huwezi ukabarikiwa hauna jina mjini. Lazima tuweke jina mjini. Biblia inasema na akawa mtu mkuu mpaka mfalme wa Amaleki akasema, mzee, asie umetumaliza. Hatuna tena wafanyakazi serikalini, wafanyakazi wote wako kwako. Kodi yote ya nchi inaishia kwako. Sasa tafadhali tupishe na sisi Wafilisti tupate namna hata tujiendeleze. Mtu mmoja anatikisa taifa. Na mimi nataka hicho kipawa kitembee na hao watu. Yesu amekichukua hicho kipawa, akasema mbegu nyingine iliyoko kwenye mkono ikiangukia kwenye udongo mzuri wa NLC inaweza kazaa moja. Jamani, muda wangu umeisha. Umeisha. Kuna watu wengine hapa inabidi tuwanunulie helikopta waende, maana ni mbali wanatoka.
NLC mwaka mwingine tunanunua na ndege. Hao wa Mbeya tutawapita, wa Dar es Salaam tutawapita, hao wa Songwe watajua Songwe si mahali pa kawaida. Watajua Songwe ni kawaida kwenye Tanzania. Naomba katibu mkuu wapelekee taarifa, Songwe wameamua moja kwa Mungu akifanya kitu anaweka shahidi, kaja kama shahidi. Peleka ripoti katika ofisi kuu ya kitaifa. Songwe wameamua. Sasa aliyeamua yuko hapa, ninamjua yuko hapa, ameshika mbegu yake mkononi na moyo wake unagonga sasa hivi. Nasema saa ngapi atasema nianze kutoa, maana nimechoka kukaa na hii mbegu kwa mkono. Sasa nataka niingize kwenye udongo mzuri. Sasa nangojea. Kwa nini anaendelea kuhubiri? Aache sasa na mimi nipande sasa. Haleluya! Nimesikia mmeweka mbegu ya 10,000, lakini nafikiria mwenye hekima anasema hiyo ni akili yangu, ngoja nikaongeze kangine. Ongeza kangine uone. Kaongeza kingine, kanatokea kanakuja hivi, ukaongeza, kwa sababu Mungu alishasema hivi, utanitolea mnyama katika wanyama walio safi. Mungu akasema huyu mnyama, akaenda akakamata na katika ndege aliye safi, akaongeza katika ile sadaka ya kawaida, akakaongeza kandege. Unaona kandege? Akakaongeza kandege. Alafu Mungu akasikia harufu ya nini? Ya nyama. Baba, Mungu anasikia harufu ya nyama. Alafu Mungu akaridhika. Nilisema hapa, kumbe Mungu anapenda nyama. Akaridhika, akafurahia. Alafu Mungu akasema, maneno aliyosema Mungu akasema hivi, kuanzia sasa sintaipiga nchi tena kwa ajili ya mwanadamu. Akasema Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari kuanzia wa 20. Naomba niisome kwa haraka. Hii ni hali halisi itakayokwenda kumpata kila mmoja. Mungu anaenda kuzungumza kwa ajili yako. Sema amen, amen. Kwa sababu kuna kakitu utakaongeza. Pamoja na kwamba tumeambiwa 10,000 utaweka, hapana. Mimi hata mimi Abshalom siwezi kuweka 10,000 kwenye bahasha. Mimi saizi hii unanionaje? Unanifikiriaje? Geukia jirani yako mwambie unanionaje wewe? Mwambie hivi, hicho ni kipimo cha chini. Tujaribu tena kwenda zaidi. Sikiliza, kama Nuhu alikaongeza kandege. Mwenyekiti, kuna kandege kaliingizwa kwenye madhabahu. Kuna ng'ombe imechinjwa mzuri aliyenona, lakini kuna kandege. Sasa na wewe kaingize kandege. Yesu. Usipopata kitu kujua shauri yako. Nuhu sura ya 8:20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Akatoa katika wanyama aliye safi na katika kandege, yule ndege aliye safi. Mnaona jamaa kakaongechomekea pale. Akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sintailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Amen.
Sasa beba ufunuo. Mimi naondoka hapa, nileteni bahasha yangu, sijapewa bahasha. Na mimi napanda. Wahudumu, leta bahasha. Leta bahasha, leta bahasha, leta nyingine, leta nyingine. Asante mama. Geukia jirani yako mwambie umeshaweka kwako kwenye bahasha. Mbona unamwangalia Abshalom? Mwambie acha kuangalia ya watu, toa ya kwako. Haleluya. Sasa imetokea mfuko wa kushoto. Na mfuko wa kushoto sikujua una hela. Mimi naweka mpaka na ndege. Hakuna kitakachorudi mfukoni. Usiniulize. Siku ukikutana na mimi Imeshabadilika. Hebu busu lako. Linaenda leta majibu. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Nataka mwisho wa mambo yote uwe mkuu sana na kustawi. Alafu haya mambo yaliyoandikwa kwa Nuhu, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Iwe usiku iwe mchana, mambo aliyoyaweka Mungu juu ya maisha yako hayatakoma milele. Sema amen, amen. Kila mmoja shika envelope yake sasa. Kila mmoja walioko nje,